Sasa nisikilize, nataka uachane naye, ikiwezekana umuue kabisa, na kama umeshindwa basi nitamuua mimi mwenyewe.
Sasa kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa wewe na wewe utakuwa mimi.
Naona leo tena umekuja kufuata nini nyumbani kwangu?
Sijaja kwa ubaya. Sisi na wewe hatuna ugomvi, ila wewe unalazimisha ugomvi na sisi. Nimekuja hapa, kuna kazi moja nahitaji unifanyie, na natumaini kazi hii utaifanya kwa weledi sana.
Kazi? Hivi unajua kwamba wewe na mimi ni tofauti kabisa? Alafu nashangaa eti unataka kuniajiri unipe kazi. Haya, nakusikiliza. Unataka kunipa kazi gani?
Kumbuka nina mchanga wako na damu yako. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile.
Basi natosha. Nakusikiliza. Leta hiyo kazi ambayo unataka kunipa.
Natumaini unajua nini cha kufanya. Natumia damu yako na mchanga wako kukuongoza ili nipate kile ninachohitaji kukipata. Nikishakipata nitakuachia huru wewe na Selina. Ulifanya makosa makubwa sana kwenye kile kimbunga, kutumia nguvu ambazo hukupaswa kutumia.
Una uhakika au utazidi tu kunipatia maumivu kutokana na udhaifu uliochukua?
Wadogo vipi kwani?
Jana vipi? Nipo huku.
Kumbe hadi watu wazima nao mnaogopa. Nijua ni watoto tu, kumbe hadi watu wazima.
Mimi nikafikiri wachawi ni watu wazima tu na wazee, kumbe hadi nyinyi watoto.
Unaniita mimi mtoto? Yaani unaniita mimi mtoto? Hiyo ndo adhabu ya kuniita mimi mtoto. Nadhani ushamjua mkubwa nani na mdogo ni nani. Hivyo nilikuwa nahitaji mzigo wangu, yaani nahitaji pete.
Lakini wewe ni mtu mwingine unaosema ile pete ni ya kwako. Kuna viumbe kibao wanasema ile pete ni ya kwao. Sasa pete ni ya nani haswa na wewe ni nani?
Wale wote uliowaona wapo chini yangu mimi. Hivyo nilikuwa nahitaji pete yangu haraka sana. Naondoka, ila nitakurudia.
Wewe naye kijagula gani? Na umepitia wapi kuingia ndani kwangu? Huu mlango mimi nimefunga, tena nimepita sasa hivi na hapa sijakuona. Wewe ndio uko unafungua mlango eh? Alafu si kinu iko. Mbona upo juu ya kinu sasa? Wewe ni kiumbe gani tena?
Idi, usitaki kujua sana nimefikaje nyumbani kwako, kwani nina uwezo hata wa kushuka juu ya paa. Nina nguvu kuliko unavyofikiria. Sasa basi, sikuja hapa kwa ubaya, nimekuja kwa wema tu. Kilichonileta, Zuri binti Nyoka anatoka katika himaya ninayotokea mimi. Natambua kuwa unampenda Zuri na Zuri anakupenda, lakini sisi hatuchangamani kabisa na wanadamu. Nimekuja kukupa onyo. Unapaswa kuachana na Zuri mara moja. Endapo hutafanya hivyo, hiyo itakuwa ni sababu ya umauti wako na utakuwa umejichimbia kaburi lako mwenyewe. Hey, himaya tumefanikiwa kuipata pete, ila bado hatujafanikiwa kuipata cheni. Sio kwamba hatuna uwezo wa kuipata cheni, isipokuwa ni kutokana na Zuri mapenzi yake kwako yametupa ugumu. Nakupa onyo, nataka uachane na Zuri mara moja, na endapo hautafanya hivyo, sitarudi kwa lugha ya upole. Nitakuja kukuua na nitakupoteza kama jinsi alivyopotea Selina.
Ina maana wewe ndio unamfahamu Selina?
Kidi, nina nguvu kuliko unavyofikiria. Usipende kujua yote kama shetani, na wala usiumize kichwa chako sana kuhusu kunifahamu mimi, ila zaidi zingatia onyo nililokupatia. Unapaswa kuachana na Zuri binti Nyoka, tena mara moja iwezekanavyo.
Kiongozi, zoezi la kumpata huyo binti ambaye anamiliki hii pete Naona linakuwa gumu kwa sababu anatoweka toweka, na nadhani ni kwa sababu wameshajua nguvu iliyopo kwenye ile pete, na ndio maana ana uwezo wa kuitumia.
Nisikilize, kuipata hii pete ni lazima, kwani kuna kiumbe wa hatari amekuja kumuongezea nguvu Zuri, na huyo kiumbe ni hatari zaidi ya hatari, na tunapoelekea hii vita tunaenda kuishinda. Kabla hatujashindwa, tunatakiwa tuipate hiyo pete, na hiyo cheni ndio itakuongoza kupata hiyo pete. Na Zuri anaitaka hiyo cheni ili ajue pete iko wapi.
Sawa, nimekuelewa. Na huyu mtu aliyevaa hii pete yuko karibu na sisi, hayuko mbali, yuko hapa.
Milanda, nafurahi kukutana kwenye jamii hii ya binadamu, lakini ninachokuomba, hebu achana na binti Zuri, kwa sababu yeye ni adui mkubwa kwetu. Fikiria, endapo utakuwa unamsaidia Zuri binti Nyoka, mimi pia nitakuwa adui yako. Huo nakuomba sana sana, mimi nakupenda, achana naye, rudi kwenye upande wangu.
Hapana, unajua mimi sio msaliti, kwa hivyo siwezi kumsaliti Zuri binti Nyoka. Nadhani unatambua kuwa Zuri pamoja na mimi wote tunatokea katika himaya ya binti Nyoka. Najua kuwa mimi na wewe ni watu wa jamii moja, ila makabila tofauti, na makabila yetu yana vita kubwa sana inayoendelea. Kwa hivyo sidhani kama itawezekana mimi kumsaliti Zuri na kuamua kuwa na wewe. Sidhani.
Najua yule ni kiongozi wako, lakini kumbuka mapenzi yetu na ahadi yetu. Unawezaje kumfuata yeye na kuniacha mimi? Kumbuka hii vita sisi tutashinda, na kama tutashinda nyinyi mtashindwa, na sipo tayari kukuona mpenzi wangu unateketea. Kwa hiyo nakuomba achana naye, najua utakuwa kwenye wakati mgumu sana.
Najua kuwa unanipenda, lakini wakubwa wetu na viongozi wetu wana vita kubwa sana inayoendelea. Na vile vile licha ya mimi kuwa na uhusiano na Zuri, Zuri ni kiongozi wangu. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kuchukua uamuzi wa kumsaliti.
Sawa, lakini kaa fikiria kuwa wapi tulipotoka na nini ahadi yetu. Kama utaamua kunisaliti sasa hivi, nashukuru. Kaa ufikirie, bado nakupenda sana.
Basi sawa, nitajaribu kufikiria, japokuwa ni ngumu sana, sidhani kama itawezekana.
Zuri binti Nyoka, yeye ndiyo chanzo cha kulikatisha penzi langu, na hakikisha nitapambana zaidi ya mapambano ili niweze kushinda. Huyu naye atakaa pembeni katika hii vita, nitaweza.
Zuri,
Abe,
najua unajiuliza jina lako nimelijuaje?
Ingalikuwa wewe hukuwahi kunitajia jina lako halisi, ila nimelijua kutokana na wale viumbe, ila sina uhakika kama Zuri ndo jina lako halisi.
Hilo ndo jina langu halisi. Niite Zuri binti Nyoka.
Sawa, ila kuna kitu kimoja, unajua mimi naogopa, yaani naogopa sana. Nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Je, utaweza kunilinda kwenye hii vita?